First thing before useme. Mganga yupo kwa gunia ama hayupo?
Yupo ndani.
Familia inaulizia hapa sana.
Anaenda wapi?
Haya basi, tuende next.
Yupo ndani. Ule kijana ambaye aliharibu harusi ya Shadow, sio Yusuf.
Juu kuna watu wanakuja wakisema kwamba
Yusuf yupo ndani amefungiwa. Kama Yusuf angekuwepo hiyo harusi hata ingefanyika. Mimi ndio nawaambia hata mungekuwa hapo mshu. Mungekuwa pale.
Uliona mandizi zimeivishwa kwa gunia. Yusuf anakaa hiyo.
Ya, atatoka hapo siku moja mtamuona.
Anakaa ameiva.
Anakula bro.
Aya, akule nini? Kwani Lupita akiwa kwa yeye alikuwa anakula. Hawakuli hawa watu, achana nao, kwa hawawezi kufa. Mimi najua hivyo. Lakini watatoka wamekonda.
Ati hawakulangi. Sio ndio swali nilikuwa nimekuulizaka hapa awali, lakini hukuijibu. Sasa hii ndio unalijibu. Lakini kama hawakulangi, mbona wanakuja wamenona, hata wengine wameshuka nguo, wameshuka nywele zao, hata manguo zenye wamevaa, yani wameng'ara. Alafu itakuaje ati hawakulangi? Hiyo mimi nimeweka question mark. Hawakulangi aje?
Kwamba kuna wale wajinga wanajiita wakora, kuna wale wajinga wanajiita wajanja sana kwa hii game. Mimi niwaambia basi mimi ni game changer wasikii. Mimi leo nataka mkuje, kuna mtu nimetumanisha anakuja sasa hivi. Kuna mtu na mdirect na vitu zangu anakuja hapa hivi. Atakuwa alafu amekwamiwa na TV yangu kwa kichwa.
Bro, be serious.
Acha kushtuka.
Unashtuka nini na kitu inafanyika? Amekwamiwa na TV yangu.
Watakuweka mtu TV kwa kichwa.
Si atataka kumweka.
Inakuja. Ako naye anakuja na ishaharibika.
Amemweka.
Anakuja hapa.
Kama kuna fani yote atakutana naye kwa njia, ajue kulikuwa kumechemka, alikuwa anakuja huku.
Alafu
Bas, Obina, sasa umeanza kuongea. Hivi ndio vitu zenye nilikwambia ufanye kitambo. Ungekuwa umeweka kwanza ule mtu mwenye ungekuwa umeweka hizi vitu zako kwa kichwa ni Sali. Akuje tu hapo hivyo akitembea na hiyo miguu yake ya ng'ombe kamepepana na kativi kake kwa kichwa na sasa Ramsey amesifaria pia kwa kichwa. Yaani amesifanya kama ile ngata. Eh? Sasa ndio kumechemuka. Sasa ndio nimeanza kupenda hii game. Wakuche wakuche wote. Hata ako kasali usikahurumie. Wache kapepe. Kapepe vitu na hizo miguu zake za ng'ombe katembee.
sasa hawezi mweka eh?
Wacha niulize
Nyasaye machungo miere, Nyasaye maduoko geno. Anasike wilamo mondi parie miere molewo wuora.
Aleme wi chonga kapod arito ng'wono. Arito ng'wono mane Nyasaye osingona.
Inie maluongi ni kingi, Nyasaye maruodhi ruodhi. Anageno kuomi onge matami ruodhwa.
Kwa nyumba kwao.
another thing.
Eh?
Aliiba lini? Mwanzo
Zile vitu ziliibiwa za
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 pili.
kwanza.
kwanza ama za pili?
Za kwanza, achana za pili.
Za kwanza.
Za kwanza.
Tulia, za pili pia ndio wataleta tu. Mimi sina haraka, lakini siwezi tumia hizo vitu, siwezi. Lakini unajua screen ishaharibika, ndanua tu nyingine. Ishaharibika.
So umemkwamishia kwa kichwa screen.
Atakuja naye basi mtaona fyu, muda tu mchache mtaona basi anaingia hapa. Kwani mimi nadanganya? Na alafu nasema kama kuna fani yote atakutana naye kwa njia juu alikuwa anakuja huku. Hivyo ndio nawaambia.
We?
Sina maneno mengi.
Obina, hata na wewe unanifurahishanga kweli. Sasa niambie huyo msichana, mimi niko na uhakika ya kwamba haishi hapo karibu na wewe penye muko. Sasa amepanda maathiri ama amepanda lori vile Ramsey anasema ati mtu akikutana naye achiwa anakucha huku. Kwani alipita town na kativi kake kwa kichwa. Yaani ningependa wewe kama umechuako ya kwamba ulikutana na huyu msichana na TV kwa kichwa, please comment there, town there. Kama ulikapata tu comment hapo chini useme hata mi nilikaona. Tunataka kujua kama huyu msichana aliwekewa hiyo TV hapo chini downstairs akapanda nayo, ama kweli alipita town akaingia mathri, na mathri alikaache ama alichukua taxi. Si tunataka kujua ukweli.
Nikwambie.
Unaona kama tushapata hizi vitu, kuna wakati utakuwa unatamani tu hadi uone Ramsey tu kwa hiyo screen ya Levin.
Hayo utakosa kwa vitu zangu vitu zikipatikana zote.
Utawahi muona.
Sasa hiyo ni nini tena mnasema jamani Levin? Sasa watu wasipokuja kwa screen yako ni nini wanatutanganya kusema ati sisi ni familia?
Si tunafaa tuzidi kuonana. Hata ni kama ni kukuja tu kusema ya kwamba hizi vitu zenye tulipata pato tuko nazo, salia kachakucha kuchukua. Hata hiyo pia itakuwa imefanya tumewaona. Eh? Sio kupotea kabisa. Sisi ni wanafamilia. Vile tu mumesema familia ya Levin, sisi wote familia. So mkipotea itakuaje? Wewe usiongee hivyo Obina bwana.
Ukitoka hapa uende ukatie demu, eh? Akukubali tu mara moja. Eh? Huyo kuna future ya kuachana haraka. Lakini kutoka hapa demu aanze kupeleka hivi, umekatia demu kama miezi 3 ndiye akukubalia.
Anapeleka hivi.
Hapo nakuunga mkono Ramsey. Easy come, easy go. Lakini hivyo ndio mtaenda. Amkwa easy, tuliwatafuta, nakwambia tuliwatafuta. Na Ramsey usiongee hivyo, alafu ufanye Obina apotee kabla ya kuchange zile kuku za kuleta Western. Hapo tutakosana haki ya Mungu. Nyinyi msipotee. Kaeni hapo, tukue familia hadi Yesu arudi.
That's a real one.
Hapo kuna true love.
Yaani anamaanisha kile ambacho unatolea jasho basi utakitunza kizuri sana.
Vizuri, unaona?
Lakini kile ambacho hujatolea jasho kikiharibika una haja. Maana sio mfuko wako.
Bro, ni kama ndio yule anakuja.
Ndio.
Eh?
Ndio huyo.
Camera person, acha nikuje na kamera. Shike hivi.
Niliwaambia
Kuja na nini namfunika.
itafunikwa kuja.
Harakiza.
Leko nimekuwa mnyonge sana, mapigo ya moyo yanaenda mbio, kinachotesa status zako na posti zako, najaribu kumute hata nisione, tatizo nikikumbuka kidogo. Hivi ni kweli umesahau kabisa jina langu?
Ile vinu umetuibia. Umesema tu mzuri ya kwamba uchukue kamera utelemuke utuonyeshe vile Kalupita kanapanda na TV kwa stairs kakikucha. Kwani alipuruka? Wewe ungetuonyesha vile Lupita na kucha na hiyo TV, sio kutuambia tu nipatie camera person kucha hivi utuonyeshe vile kanapanda stairs and then all of a sudden unatuonyesha mwanamke mwenye amekaa hapo chini kama amepepa TV. Kwani Lupita alipuruka? Usifanye hivyo. Wewe rutishe hiyo kitu tuonyeshe vile Lupita kalipanda stairs kakikucha. Ndio kakae hapo chini, yani tunataka kuona kabisa.
Kwa hapa TV imekwama kwa kichwa. Nashindwa kuelewa what's happening.
Dawa yao anayo. Na ndio ameanza kufanya nini? Ndio ameanza kuichemsha. So mimi naona hapa hivi dawa ndio imechemka. Nyinyi mfanyeni aje? Kwanza niliwaambia mko hot, mkaona kama na joke. Na pia mlisema kuwa vitu zina kila kitu hapa hivi imekuwa inajifanya behind. Mbona unacheka? Eh?
Haifurahisha.
Hii ni furaha iliyozidi kifani. Acha tena umestuka mbona?
Nimestuka, sijaiona.
Unastuka mbona? Unastuka mbona? Hii ni normal thing. Hii ni normal.
Zinatia.
Hii ni
Televinu hujaiona watu kama wamepepa TV kwa kichwa. Huku kwetu Western nakwambia vitu siko vituko. Eh? Unapepa hata kuku unapepa ndani ya tumbo ikilia tu kokolioko. Lakini kama Levin ulikuwa umesikia yako ile ilikuwa Mombasa yenye watu walikuwa wanapepa TV, walipia sijui nani hapo hivyo. Watu walikuwa wanapepa TV. Hiyo hukusikia pia? Kameshtuka hakika toto.
Sije kuwa vita, sikufosi unipende, usisahau nilikupenda sana, siwezi kujipinga, unafahamu na ila nitunze yangu madhaifu yangu uloyaona, japo sio wako tena, aibu nitunzie. Alikuwa lengo langu, tulivunja pendo mimi nawe basi, najua sitoweza tena, ninaomba nitunzie maana
So this was one of the nini vitu zako zilipoteanga.
Bana hiki najua shaiharibu.
Sasa unastuka nini?
Shaharibika hiyo.
Eh? Unastuka? Sasa nini unastuka bro?
Bro, TV ni kubwa sana na ameibeba aje?
Ndio hivyo Levin. Hiyo ndio swali yenye nilikuwa nimejiulizako na nimeambia watu Kama kuna mtu mwenye amepitana na kasichana kengine katoko hivi kamebeba TV kwa kichwa, atuwekee hapo hivyo kwa comment section ya kwamba nilikutana nako, tunataka kujua. Alibebaaje hiyo TV Levin? Hata mimi nauliza swali moja na wewe, aliingia gari gani? Hatunataka tu kuona kama
Sasa wewe si eti ameibeba aje, hata venye ilikuja hapo mwenyewe hakujua ndiye anaibeba, unaona? Hakuelewa kuwa ndiye anaibeba.
Unajua unaweza beba kitu ambacho ni mnanga kwa ndoto, lakini kimaisha
Acha mimi nikuulize swali.
Sasa ile kitu Obina anamaanisha, kwani anamaanisha ya kwamba Lupita amebeba hii TV kwa ndoto ama wanamaanisha nini? Sasa hapo hivyo nachanganyikiwa. I'm confused to be honest. Kwani penye ako anafikiria ako kwa ndoto ama mnamaanisha nini? Mtuelezee kinagaubaga.
Hiyo kitu imestick kwa kichwa kabisa.
Hawezi toka. Utoe uone. Utoe ni glue.
Lupita. Eh? Imefanyikaje ikakuwa hivi?
Sasa mimi nashangaa, mimi ndo niliiba TV yao ndo wananiwekea.
Eh?
Mimi sikukuwa watu vitu zao zikipotea.
So hukuwa zikipotea?
Eh, mimi sikukuwa.
Obina.
Yeah.
Yeye anasema hakuwa vitu zikipotea.
Kukataliwa ni jambo la kawaida.
Amina.
Kuchukiwa ni jambo la kawaida.
Amen.
Kutengwa ni jambo la kawaida.
Amina.
Kukutana watu wasioamini katika ndoto zako ni jambo la kawaida.
Amina.
Usikate tamaa wala kuvunjika moyo kwa sababu ya kuwagundua walio kinyume chako.
Amen.
Watafute walio upande wako. Ndio. Pita nao.
Huwa wanasema ya kwamba mtego wa panya unashikanga waliokuwemo na wasiokuwemo. Kale kapanya tu kenye kanasikia vitu zikianguka chuplu chuplu, kalikuwa kanaenda tu safari yake, kanapita kanasema, "Oh, kumbe mlikuwa hapa bwana." Kanashikwanga kwa hiyo mtego pia. Sasa huyu kametoka tu kwa yai, wakakuja hapo hivyo wanakasame, kanasikia huko stali wanasema, "Oh, oh, oh." Kameenda pia kameingia kwa hiyo chama. Sasa si unaona, mwishowe kamebeba TV kwa kichwa. Aki alai, mi Lupita ningekuwa wewe, ningeachana na hizi vitu
Ndio mmoja, yeye ndio yuko haya anaweza leta.
Eti unasema aje Lupita?
Mimi nilikuwa kwa yai the same time tena niko nje naiba vitu.
So anasema
yeye ndiye alikuwa karibu basi. Kwa nini na Sara?
Kwanza.
Hizi ni za kwanza.
Zile za kwanza.
Mojawapo ya Yeah.
before tujue hawa. So bado alikuwa
Si ndio alichukua. Amerudisha.
Lupita unasema?
Mimi sijui nilichukua saa ngapi, wapi.
Wewe wakati uko kwa yai, sikiza. Kwambie. Kasikilize mimi, kwani unakataa kitu unajua umefanya wewe?
So huyu before ingishwe penye aliingishwa ndo alikuwa Alikuwa ashaichukua.
Alikuwa ashaichukua. Maana vitu zangu za kwanza zilipotea, laptop yangu na mtarudisha pia hiyo laptop. Acha niwaambie. Pole pole tu, mimi sina haraka. Si niwaambia dawa yenu ninayo. Pole, mimi sina haraka. Kwani nina haraka? Sina haraka kutoka Kenya, maana mimi ningali Kenya. Dawa kwa kuwafundisha nyinyi Makenya basi magoliga adabu. Kwa mko na adabu vizuri sana.
Kaburi ukijichimbia kaburi wewe mwenyewe utaingia.
Ai, Levin, hiyo sijaisikia. Ati ukijichimbia cha kaburi, lazima wewe mwenyewe uingie. Hiyo kwetu Western hakunanga kitu kama hiyo. Kaburi, watu wanakuchimbianga saa zile umelala pale chini. Yaani, nakwambia umeshikwa na maringo, yaani umeangalia tu juu hivi, unaangalia, unasema, "Nyinyi, nikiamuka hapa." Hapo ndio sasa watu wanakuchimbianga kaburi. Lakini ile mtu anajichimbianga, hiyo kwetu is a no-go zone area.
How are you, madam? How are you, Madam TV? Uko aje, presenter?
Sasa una expect nikujibu?
Jibu bwana.
Nikujibu nini?
How do you feel? Umepewa helmet.
Mimi nashindwanga ile kiburi ambayo watoto wanakuanga nayo, wanatoanga wapi? Yaani tu mtu ukiulizwa swali, na saa hiyo tu umekwama kwa ile njia huyu mtoto wako, unaweza ongea hivyo kweli? She looks like she's enjoying that. She's actually enjoying carrying that TV. Obina, what you should do is, she should not even carry that TV on the head. She should hold it with two hands up. Vile walikuwa wanatufanyia kama umechelewa kwa shule, unabeba mawe mbili, Moja kwa hii mkono, tiata one kwa hii mkono, alafu unapika makoti. Nakwambia mwalimu akikuja hata akisema ramba ramba hiyo floor utaramba.
Mvua haiwezi kunyesha, si ndio? How do you feel, madam?
Washaharibu hiyo screen yangu.
You okay?
Si juzi.
Juzi.
Eh.
Sasa unaweza oga kweli ukiwa hivi?
Hawezi aoge mbona? Kwanza hata si eti anaweza oga. Lupita ogangi.
Juu tunaishi na wewe.
Uogangi useme hivi.
Tunaishi na wewe.
Yeah?
Sio gangi.
Uishi na shetani kwa nyumba.
Sasa mbona Ugangi tunatembea
Pepo. Mwizi. Bibi ya Mackenzie.
Eh, ukimaliza kutoa hizo matusi zote utanyosha mdomo.
Shakahola. Msafisho Shakahola.
Sasa Obina.
Si ni mtu ama ni mimi?
Kuna msemo wa Kiswahili au Waswahili wanasema kichaa huchekesha akiwa si ndugu yako. Akipita kichaa anafanya vituko utacheka kwa sababu si ndugu yako, lakini akiwa ndugu yako roho na moyo unakuuma, utacheka.
Na mimi nalo swali.
Niulize bro.
Huyu amekujaje hapa?
Ah, mwenyewe amejileta najua.
Lupita.
Nakwambia.
Lupita, umekujaje hapa?
Si nimesaidiwa.
Eh?
Nimesaidiwa.
Umesaidiwa?
Eh, Uzito.
Umesaidiwa na nani? Eh?
Rafiki yangu.
Rafiki ni mzuri kushinda hata relative. Yaani kama kuna rafiki tu mwenye anaweza jitolea kweli asonge karibu na huyo Lupita amsaidie kubeba hiyo TV. Mimi naona kwamba nikisaidiwa kubeba hiyo TV yake ya Mungu, hata mimi itanikwamia, siwezi songa karibu huyo rafiki. Lupita, usiwahi wacha hiyo rafiki. Ama ni Sali. Pengine ni Sali kamemsaidia kubeba kuleta hapo hivyo kimiujiza, lakini tu rafiki tu, mimi siwezi songa hapo karibu. Mi naona ni kwamba nikibeba itanikwamia hata mimi siwezi.
Mimi nimeshtuka. Hai, Hizi vitu unaona kwa TV bro.
Changamka bwana. Eh, sasa unaona kwa TV yako sasa imagine.
Sasa itaonewa kwa TV yako hapa.
Eh, sasa imagine sasa unaona kwa TV yako.
Channel yako itaonewa hapa. Acha basi pia kila mtu atasema basi ah, nishaiona kwa channel ya Levi.
Haro.
Hiyo.
Sasa imagine ati sasa kuamka lazima tu uamshwe.
Si ati niamshwe, ni kwani
Amka basi, amka utembee.
Nimekuwa
Wifi wanafinya hivi naenda hivi. Wewe ah.
Sasa bro, bro, nimetupa mbao. Umeamua urudie mtu wako hivi bro.
Hapo ishaharibika bro.
Eh, tulia
Ishaharibika.
Lupita. Lupita. Uko na chance ya kurudisha vitu za wenyewe.
Sasa mi vitu gani niko nazo?
Kama hii moja
Mbona umerudisha hii imeharibika?
Eh.
Umerudisha hii?
Naona umesweat.
Nini? Nani ameniuliza swali?
Itoe.
Obina.
Nuru. Eh?
So umeamua kwamba hii kitu kitastick hivyo kwa kichwa yako.
Hii kaya hivi maana ishaharibika bro. Hii haiwezi fanya kazi sikudanganyi. Hii ishaharibika. Lazima tu ingeenda tafuta pesa basi ni mwingine, lakini nataka kufuza adabu. Kama unataka mtu basi ashakuibia unataka kufuza adabu, kaonee hii basi. Naweza mfanya hivi rahisi sana. Kidogo hii. Maana ni uwe na patience, uwe na subira, itafanyika. Ndio basi ujue imekaa miezi mingapi? Ndio ameleta leo. Maana alikuwa anashughulikia hii na ndio imeshaletwa.
Aka kwa ta pikin kai chalembe kwa bi kwa ati a poko hlongwa wo iye he ata akena usepa agwa.